Mikono wenye wamefika kiasi ya kukoma. Mimi niko na branch Mutomo, niko na branch Hoya, niko na branch Juja, niko na branch Meru, niko na branch. Hizo zote utaziona kwa mitandao. Hawa watu wote nimetoa wengine hapa. Nimetoa wengine hapa. Sababu ninaona wamekomaa kiasi ya kuachiliwa. Na sababu sitaki tusumbuane, si unawaachilia. Na uruhusi kitu. Hakuna kitu naruhusi kama mchungaji, hapana. Kwanza unakuwa mkubwa. Kama mimi ni mkubwa sana, uone venye Mungu amenibariki. Sababu niko na watoto nje ambao nimebariki na sinaga shida na wao. Na wenye wanakuwa na shida na mimi wanajuaga wajui. Wenye ambao wanainukiaga mchungaji kama mimi, ambao niko na hiyo hekima, utaniinukia utakuwa kama Kaini na Kanani na Kora, utamezwa na dunia. Yaani utamezwa na dunia, sauli yako. Na mimi sio bibi wa pili kama Musa, hapana. Mimi niko na wangu hapa napenda. Naitwa Pastor Rose, nampenda. Yaani tunapendana. Tunaendelea na safari, sio mwingine mimi, hapana. Unajua kuna wachungaji wamefika kwa kusema mimi ni Musa, alioa kule Ethiopia, si bibi mwingine. Sasa wanaanza hiyo tabia. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Na wengi wameisha already, najua hivyo. Wengi wameisha na wengi wamesaulika. Kana bibi moja na uweze huyo moja, wachana na wengine. Yaani senior pastor anapeagwa tu nafasi hiyo ya kufungua kanisa. Anafungua makanisa. Inapofika 10 na kitu pale 20, sababu hatuna haraka. Hatuna haraka, lazima afungue nyingi. Lazima afungue nyingi. Yaani mimi niko na nyingi pia. Kuna kanisa kadha wa kadha. Niko na kanisa nje. Kwa sababu naitwa reverend. Reverend ni kusema ako na kanisa, na wengine wanitaka overseer, ni vizuri tu. Mungu awabariki. Mimi naitwa reverend hivyo sasa. Niko na kanisa zingine naangalia na oversee there. Na oversee there. Kwa hivyo kuna reverend mwingine. Reverend imetoka kwa senior pastor sasa. Na senior pastor kazi yake ni kuwekelea watu mikono na kufungua kanisa zingine na huko nje. Nafika kiwango wale watu ambao wameachilia, wale watu ambao wameachilia wako na huko nje. Inafika kiwango nao wamesanya kondoo 20, 30, 25 pale 20 hapo. Sasa huyu senior pastor akifikisha kanisa ziko na watu wazima hivyo na wamesanya watu hata wao, lazima aitane ibada. Aite aliye juu yake huyo sasa senior pastor, na adae ibada. Na aende pale mwenye ambaye anaenda kumwagilia mafuta aite watu, na senior pastor aite marafiki nini nini, watu wote na huko marafiki zake waje na masawadi nini, hiyo mambo yote mazuri. Na finally aende pale amwagiliwe mafuta as a referent. As a senior pastor aende pale mbele ya watu, mbele ya umma, watu wao, marafiki, kanisa lake, maneiba, amwagiliwe mafuta as a senior pastor. Nao ametoka pastor, ameingia senior pastor. Sasa atoke senior pastor aelekee reverend. Mimi ndio hiyo ndio level niko mimi. Reverend. Na mtu akifika kiwango ya reverend, si ni kumaanisha amepewa pembe. Yaani pepe na kipewa ile pembe ibarikiwe, naende akaordain wale mapasta. Mapasta sasa aende akaordain mapasta wake wawe mapasta. Kwa hivyo ni reverend ako na mapasta na pia ako na, mimi niko na masenior. I have the seniors now. Niko na masenior. Niko na masenior ambao niko na wao. Kwa hivyo reverend ako na uwezo wa kuwa na masenior, mapastors that we know. It's the hierarchy. It goes that way. That hierarchy goes that way now. From reverend tunaweza enda kwa level ya reverend overseer. Hapo kama hayo. Yaani sasa kama mimi kwenye nilitoka, sababu siku kutoka na baraka, mwenye ambaye alinibariki wakati unafikaga anakuja ananibariki, ananiaminia mambo. Yaani anakuja. Sasa mimi nafanya kazi za level zote, za level zote, na itafika nifanye nyingi sana. Nitafika nifanye nyingi sana, hata kuordain wengi. Na nitakuwa mbarikiwa.
Mimi sitaongea from there reverend, kuna mabishop, kuna maarchbishop, mamoderator. Mimi sitaongea mambo hiyo sasa we. Hiyo siwezi guza. Babu, hiyo level iko na wenyewe. Hiyo level iko na wenyewe. Nini reverend? Yeni? Kwani wangu ananitaka Reverend Ofasia? Na inafurahiaga sababu yake. But mimi hujiita reverend. Ya, najiitaka leo. Nasikia hiyo jina reverend ikiwa tamu, ikiwa mzuri. Na huwa ninashukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo mbarikiwe sana nyote. Tendee mambo mema tena zaidi. Ni sababu Mungu ni mwaminifu na ni sababu pia Mungu ni mwema. Kimbilio pia ni tegemeo. Nataka kuongea ile mambo ambayo sasa ukienda kuomba, maana inasema ya kwamba mkishaomba, watu wakishaomba, wachungaji wenye ambao wanawekelea na mikono, wenye wanawekelewa, wakishaomba, hauambii uombe tu wekelewe mikono. Sikusema ukaombe tu pale mwanzo. Hebu nirudie hiyo maandiko. Nirudie tu sababu ya Mungu. Inasema Matendo ya Mitume 13 verse 3. Inasema hivi verse 3. Ndipo nairudia, ndipo wakiisha kufunga kuomba, kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao juu yao, wakawaacha waende zao. Sasa nataka uelewe hivi, maombi ni ya nini pale? Maombi ni ya kazi gani pale? Sio kuomba tu usikie uko na nguvu, sio kuomba tu sababu uombe. Nataka sasa ujue ni kuomba ndio mchungaji wako ukimshuku mambo iko hapa. Mchungaji wako ukimshuku mambo iko hapa. Listen here. Na hapa mnisikilize, naenda kumalizia. Ukimshuku mambo iko hapa. Ukimshuku mambo iko hapa. Ukimshuku hii mambo iko hapa nitataja. Asikuwekelee mikono na usikubali kamwe akuwekelee mikono. Sababu mkono huwekeleagwi mkono. Kati wa kuwekelewa mikono huwekeleagwi mkono wewe. Mkono unaletaga roho ya mchungaji, roho yake. Inaletaga spirit yake, roho yake ndio inatokaga kwenye iko, inapitia kwa mkono. Na hapa mshike wachungaji ambao mnainuka wakati huu. Uwekeleagwi mkono. Mkono ni wa kuleta roho ya huyu. Musa aliambiwa aje? Hawa watu ambao nimekupa Musa, kazi imekuwa mingi, ndio aliambiwa na mjomba wake Jethro pale. Akaambiwa hawa watu Mungu amekupa, ndio usikufe uishi sana. Shika wale ambao wanajielewa na wale wakubwa hapa na wale ambao wako na ufahamu ambao wanaweza kukusaidia wewe kazi. Hawa watu washike ambao wamekomaa wanaweza saidia wewe kazi, uwashike ndio wale watu. Hawa watu utashika, uwaweke roho yako Musa, uwaweke roho yako. Roho ya mchungaji anakuwekaga through heart. Kwa hivyo hii roho niko nayo hapa, hii roho ama ile roho Mungu ameweka ndani yangu, hiyo roho ndio inakujaga through heart. Hata kwenye wenye wanaekeleaga wengine mikono miwili ama wengine moja. So roho ya mchungaji wenye anakuwekea mkono, ujue ndio inakujaga kwa mikono, tabia zake, chochote kile ako nacho maishani, aga yake chenye ako nacho, kama ni wawivu, kama anakunywaga, yote mambo anafanyaga mabaya. Ndio sababu mimi nilipotoka kwenye nilitoka, nilitakaswa, mimi nilitakaswa mtu wa Mungu. Nilitakaswa. Nilitakaswa, hata boma yangu ilitakaswa. Yaani nataka kusema roho ndio inatokaga, inakuja kwa mikono, unawekelewa, unapata roho alionayo, msaidiane kazi. So we wakati wa ordination na kuwekelewa mikono ni kucheka tu na kuita marafiki na wachungaji wengine ambao hawanaga laini mzuri, ambao wako already wame backslide, hawatakagi watu waombe hiyo maombi, hawatakagi. Wananaga ordination na wanaanza kusema ya kwamba watu washone nguo, watu washone nguo. Waanza kurusha pesa kwa simu. Na sirushwe haraka sana, ibada ni ya siku fulani. Haraka haraka hata hakuna maombi. Na wanaanza kusema itumwe kenye itumwe yenye itapatikana haraka haraka kwa simu yake, haraka haraka kwa simu yake hivyo. Itumwe haraka, ni itumwe, ni itumwe.
Ukienda kuomba unaomba ujue hii mambo. Kama mchungaji wako atakuwa na hii tabia. Kitabu ya Galatia 5:16. Galatia 5:16 inasema hivi. Basi inasema, enendeni kwa Roho, wala hamutatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zote zimepigana, hata hamwezi kufanya munayotaka. Kwa hivyo uelewe wewe mchungaji, sasa naongea hivyo na sasa ninatuma hii mahubiri sababu nitaituma. Wewe ambao uko na ibada mbele yako ya kuwekelewa mikono ama kuordainiwa, ujue ya kwamba saa hii maneno ukiishika, kuna uwezekano ile ibada iko mbele yako ikose kuendelea. If at all you will hear this, my friend, kuna uwezekano ikose kuendelea na kutakuwa na vita katikati yako na mchungaji wako, iwapo hii mambo iko hapa ya kimwili anafanyaga, sababu wewe uko ndani ya roho, ni kweli amekulea hapo, umefika ni Mungu, na imefika wakati pengine ordination na kuwekelewa mikono. Hii mambo iko hapa ya kimwili kama anafanyaga mtakosana, sababu mambo ya kimwili na mambo ya roho huwaga inakosana, inakosananga. Kwa hivyo kuna watu hii Kenya watakuwa wakikosana na wachungaji wao. Why? Ni sababu watakapojua ukweli utawaset free in life. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio haya, hii mambo kama mchungaji wako anafanyanga, asikuwekelee mikono, asikufanyie ordination, sababu hata kama kutakuwa na vita, ngoja iwe. Ngoja iwe. Na sababu wewe huwezi badilisha mchungaji wako, vita ikiinuka sana, wewe enda tu kwa hiyo kanisa, mwambie akubariki na kufungue uende ukahudumia pande zingine, ukahudumia Mungu pande zingine. Na kama atakataa na akatae kama wangu venye alikataka. Miezi 3 nilimtafutaka akakosa kuonekana. Nilienda kubarikiwa na mwingine. Hata wewe hujafungwa hapo. Utakufia hapo na baba yako na watoto wako. Mimi nilisemekananga hiyo vita nilipitia ilikuwa kali sana, ilikuwa kali sana. Ilikuwa kali, ilikuwa kali. Hiyo vita unasikiaga ilikuwa kali. Vita inatoa mtoto kwa tumbo. Vita inamaliza workshop mzima ya welding. Vita inaleta panya kwangu kwa nyumba. Vita inafanya niende kama mwenda wazimu kwa njia. Nilikuwa natoka Kizito hadi Kiriri. Wenye ambao wanajua Kiriri hapa Githurai. Kutoka Kizito hadi Kiriri na mafuruta na uchafu mwingi sana. It was bad. Karibu nigongwe na magari. Hapo kuna wachungaji wanajua kuongeza watu magari. Kuna wachungaji wanajua kuongeza watu magari ama kugongeza watu magari. Yini? Na watu wanajua kuongeza watu magari. So kama mchungaji wako anafanyaga mambo kama haya na umeajua na uko sure na huna lingine, uko na ile hali ya kujua kwamba anafanyaga mambo haya, chenye nitakwambia mchana wa leo ama wakati mahubiri itakufikia, asikuordain na asikuwekelee mikono. Na unapoomba pia ujue anafanyaga hii mambo sirini, usikubali akuwekelee mikono. Usherati, mchungaji ako na bibi yake kwa nyumba, lakini ako na kengine na hapo ameweka, na umejua hivyo na unajua hivyo, don't try kuwekelewa mikono na yeye, otherwise huo ni wa kuondokewa. Huyo ni wa kuondokewa. Huo ni wa kuondokewa. Hata kama ni mchungaji mama na ako na bwana ya wenyewe, unajua ama anakunywaga pombe, sigara, hasa hiyo mambo ya usherati hiyo. Mama ni mchungaji wako na ako na bwana ya wenyewe, ako na chairman wa kanisa. Hapo hiyo mikono isiekelewe. Na sababu ukikosa kuwekelewa na kulikuwa na hiyo mpango uwekelewe ama ordination ilikuwa iendelee, hiyo mambo ukikosa kuendelea mtaanza vita. Lakini ngoja iwe, Mungu atakushindania wewe hapa uko pande ya Jehova. Usherati usikubali, sababu hutawekelewa mikono, utawekelewa usherati. Na hii maneno nakwambia usikubali, ukiyasikia usikubali kuendelea na hiyo maibada. Sababu maibada ya kuosha ama kutakasa inakuanga na gharama kubwa sana. Sababu ibada inafanyagwa na ingine. Haya, usherati, uchafu, pasa lazima awe msafi. Wachungaji lazima tuwe wasafi. We have to be clean. Uchafu, uchafu. Lakini uchafu ujue ni mara tatu: uchafu wa roho, mwili na mafikira.
Mchungaji hawezi kuwa ni mama anavaa kaguo kanaonyesha mapaja yake huku. Ati amekaa chini pale pele. Amekaa chini pale pele. Lakini skati yake iko juu ya magoti na inaonyesha mapaja huku. Inaonyesha huku ai. Bana. Usikubali ya kuwekelea mikono. Don't try. Ni mama lakini miguu yake akiwa pale mbele hakuna kitu onyeshanagi. Anaonyeshanaga uchi wake wote. Alafu anaweza kuwekelea, hiyo ni uchafu na huyo mtu hafai kuwekelea na mikono. Hata kama atasema atabadilika, atabadilika sababu ya hiyo ibada, alafu arudi kuwa mbaya. Haya. Mimi kuna mchungaji niligojaga abadilike, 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 abadilike. Hata wa leo na miaka mingi mingi imepita hajabadilika bado. Na mbingu limemkataa na yake imeisha. Kwa hivyo uchafu ni mpaka matusi. Na watu wanatusianaga sana. Kutusiana mpaka ubwa, pusi, nguruwe. Kuna watu hutusiana sana. Hiyo maneno machafu machafu. Na pia lazima roho ya mtu ikuwe njema, asiwe na wivu. Yeni. Babu mikono ukiwekelewa unawekelewa hiyo mambo iko ndani yake. Kwa hivyo uchuke userati, asikuwe na userati huyo mchungaji, na batu uchafu, awe mtu msafi. Eni. Awe mtu msafi. Awe mtu msafi. Eni. Paka na hapo kwao ujue ni msafi kabisa. Lakini usisikilize wale watu ambao kama mimi mchungaji Njoroge, si unajua kuna watu hawanipendi. Kuna watu kama sasa nikiongea usherati, kwani nadhani nitapendwa? Mimi naendaka na hapo mataka mahali fulani wa fulani nahubiri ukweli. Mambo ya usherati, mambo ya ukahaba nini. Unadhani wenye wako kwa ukahaba watanipenda na wataongea mazuri yangu kweli? Hawawezi ongea mazuri yangu. Kwa hivyo mimi najulikana na Mungu na pia na wale watu wamenikaribia zaidi. Na huko nje ukiomba maneno ya mchungaji sana, uombe ukijua ya kwamba pia lazima uombe kwa Mungu mbinguni. Mimi nasema hivyo sababu kuna kwenye naendaga ninahubiri hata kwa mazizi nachoma watu walio na mabibi za wenyewe ambao waliacha boma zao wakaenda kuolewa tena, na wengine wazee waliacha boma zao wakaenda kuoa tena. Sasa hawa watu nikiambia wanaelekea kwa shetani watanipenda? Hawatanipenda. Mtu ambaye ameacha bibi yake ameenda akaoa mwingine, si unaona anafanya usherati? Hiyo maneno utadhani mchungaji ataitaja apendwe? Ama bibi aliacha bwana akaenda akaolewa na bwana mwingine, unadhani ati hiyo maneno ukitaja utapendwa? Ah, utapendwa. Lakini mimi nitaishi hivyo kuongea ukweli na kusimama neno la Jehova. Nikimalizia inasema hivi. Uchafu, ufisadi. Si unaona ufisadi ni kitu baya? Ha? Ufisadi ndio tunaita corruption. Ukiona mchungaji kumetolewa pesa ya piano ya machini ya saba amekula, huyo muondokee. Ya piano ya machini ama ya development amekula na anakulaga bado sadaka yenye anafaa kukula. Na akiulizwa anawika na anasema mnagusa mafuta mtajua hamjui. Mwachie mafuta hiyo akunywe. Unajua kuna mchungaji hizi chini yake watu wametoa pesa ya kununua shamba, wamefanya mambo yote. Kindi anaishika anaenda kufanya mambo mengine na hiyo pesa. Na akiulizwa hataki kusema. Ufisadi, ako na corruption kanisani, corruption. Mnakuta mchungaji anaitisha washirika pesa ama viongozi na halipi. Hataki kulipa. Na hata hana hiyo mambo na kutaka kulipa. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa mwisho unataka kwenda safari huna pesa, uitishe kiongozi fulani pesa. Na hati hauko jangwani, hauko na mahusiano, uko na pesa bado na hutaki kulipa. Mchungaji mwema hulipa madeni. Mimi wakati niko na deni ya mtu nakumbuka niko na deni ya mtu, na wakati ukifika wa kulipa huwa nalipa. Nalipaga. Kwa hivyo mimi sitaki Mungu, ufisadi ni mbaya. Nimesema hivi, ukijua mchungaji anachukua pesa ya washirika, anakaa nao mwaka miaka 2 3 halipi, 5,000 za mtu, 6,000 za mtu, 10 halipi, halipi, halipi. Ai, muondokee. Kwani anaitiza pesa na wapi watu wanatoa pesa ya kutuma bila kurudishiwa? Huyo mfisadi hafai kuwekelea mikono.
Ibada ya sanamu, anaombaka sanamu. Usikubali ya kuwekelea mikono. Ibada ya sanamu. Uchawi. Uchawi ni mtu mchungaji mrogi. Mchungaji mrogi. Ni mwenye anarogaka maisha ya wenyewe ama boma za wenyewe. Hao wote. Uadui, ugomvi, wivu, hasira, vitina, faraka, uzuzi, usudi, husuda, ulevi. Hiyo ni ulevi. Ulevi ni ule wa pombe, kukunywa pombe. Mchungaji asiwe anakunywa pombe alafu anakuwekelea mikono. Mchungaji asiwe anakasirika. Umeona ukasirika mahali? Hasira yani. Hasira. Hasira ni hasara. Sikuwekelee mikono. Na Mungu atakubariki sana. Na ile ingine ni ulevi wa pombe, urafi na mambo ya fananayo na hayo. Katika hayo, Kukasirika sio authority. Kuna tofauti ya ukasirika. Na mchungaji anakasirikaga, anatusi watu na anawalaani. Nasimama kwa madhabahu anatusi watu na anawalaani. Lakini kuna mchungaji ambao anatumiaga authority au kukanya mambo. Anatumia authority. Unajua wakati mwingine authority ukiitumia unaonekana kama ni umekasirika. Authority ni wakati, okay, authority wakati unaitumia power and authority. Hiyo sio kukasirika. Pana kuuliza mtu kwa nini hakuja church, hiyo ni shida. Kwa nini hukuja church? Kwa nini hukuja ushirika? Kwa nini hukuja mkutano wa leaders? Unajua ukizoea zoea mchungaji atafika mahali atumie authority. Nini? Sababu unazoea mafuta na unazoea kazi ya Mungu. Utatumia authority. Akitumia mutacheka. Wakati ule wa authority, hiyo sio hasira. Bana. Authority, mimi natumiaga authority. Mimi kuna wakati naendaga mahali ninasaidiwa kukemea mapepo na njia nyingi. Unasikia nikisema pepo shindwe. Sasa hiyo sio kukasirika. I'm using the authority. The other times I'm happy and I'm laughing. Because of the Lord. Na mambo na kina mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema. Nawaambia mapema. Sasa nakwambia mapema kabla ya hiyo ordination, kabla ya hiyo kuwekelewa mkono, kabla ya hiyo. Na hii ni mambo itakosi wengine kutoka katika zile kanisa wako. Hii ni mambo itakosi watu wengine watoke katika zile kanisa wako. Sababu ni mambo ambayo lazima tuiangalie. Yaani wivu ni mbaya, wivu. Kuna watu wachungaji wako na wivu, hataki wengine wasaidike walio chini yao. Mtu amefika kiwango ya kuachiliwa, hutaki kumwachilia. Unataka tu akae pale, unamwambia nyenyekee cha nguvu. Si utamharibu, utammaliza. Wivu ni mbaya. Wakati wa kuachilia, achilia. Hata mto ikijaa kama iko hapa chini ijae venye imejaa. Hii kiulifa hii. Nataka kuniambia ikijaa ati uende kufugilia hiyo mto haitakubeba. Itakubeba. Sasa hii inaweza beba mtu. Sasa hii imejaa, mito nyingi Kenya zimejaa, enda ufugilie moja utakipata. Hivyo ndio uvai kufugilia Mungu, atakubeba, atakumaliza. Mambo yote. Ninawaambia mapema. Kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi. Mchungaji kama hedi na mienendo njema asikwambie yeye ako na mbinguni ati anaenda, hapana. Anangojewa kwa shetani. Kwa nini wewe akupeleke? Hakuna haja ya akupeleke. Hakuna haja ya akupeleke. Ni ujijue, ni ujielewe, wewe uponyoke kwenye ambao uko kuponyoka. Wewe uponyoke kwenye ambao ni kwa kuponyoka. Amekataa kubariki, amekataa kukuwa release. Mmeona mambo yake sio mazuri, kulikuwa na ibada imekosa kuendelea, ameanza kelele. Wewe ponyoka. Enda, usikoje kumalizika na kuisha. Enda. Ondoka hapo kwa hiyo shina. Hata kuna shina wengi waliondoka. Kuna shina hapa ambao ni shina. Hii itasoma sababu nikusaidie sana. Ndio uone hii mambo lazima tuitilie maanani.
Hii kuna shina iko hapa. Nitasoma hii maandiko ndio ujue penye nasema. Kuna sababu Mungu afanye hii kitu na mambo ikawa hivyo ilikuwa. Kitabu ya Kutoka 15:27 inasema hivi, 15 Kutoka 15 verse 27. Hii ni kisima ambao Mungu aliona watu wanafaa kuondoka wote. Wewe nakwambia ukuwa mmoja, wewe ni mmoja, ninaambia hivi. Wewe ni mtu mmoja tu. Wewe ni mmoja tu, pengine utanisikiliza na pengine utaambia wewe mwingine, lakini wewe ni mmoja. Sababu Mungu anaongelesha individual, roho ya individual, roho ya individual. Wewe hapa naongelesha hapa, wewe ni mmoja, nakwambia toka kwa shida, toka kwa ubaya na usikubali ubaya ukute. Lakini kuna hapa nitakuonyesha mahali watu Mungu alitoa watu wote wa Israeli na akawapeleka kwingine, wakaenena wakabarikiwe. Na si utaweza kubarikiwa sana ninapomalizia. Ni Kutoka 15:27. Kutoka 15:27 inasema hivi. Wakafikiria Elimu. Palikuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Reason here, ilikuwa ni kisima, ilikuwa na mitende ni branches, na ilikuwa imeenea sana. Branches ni kuenea. Na maandiko inasema Waisraeli wakafika Elimu. Hii ni kisima ilikuwa inaitwa hivyo. Ukisikia chemichemi ni kisima. Hivi ilikuwa ni kisima cha Elimu. Jina yake ilikuwa inaitwa Elimu. Na maandiko inasema na kulikuwa na mitende, nimesema ni branches. Waisraeli wakafika pale, sababu mitende ni branches na chemichemi ni vipawa. Ni visima vilivyo ndani ya watu. Kama hii niko nayo kipawa cha kuhubiri na mambo na vingine Mungu amenipa. Wakapanga pale karibu na maji, na wakapanga, kupanga ni kusema walifika wakasikia ni mahali pazuri na wao wakapanga pale, wakapumzika pale na wakasikia wamefika na hakuna lingine. Na hivyo ndivyo kunaenda katika shina nyingi sana, makanisa mengi sana, shina nyingi sana. Nimesema ilikuwa chemichemi ni aina ya kanisa. Hivyo ilikuwa inaitwa Elim. Na walifika pale Waisraeli na wakapaga pale na wakasikia ni wamefika na wala lingine. Lakini maandiko inasema hata kama wamefika na kuna chemichemi na mambo kama hayo yote, maandiko inasema pale 16 verse 1, Kutoka 16 verse 1. 16 verse 1. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa Israeli, wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Kwa hivyo hii ni shina ama hii ni aina ya kanisa. Hii ni kisima na ilikuwa inaitwa hivyo Elim. Kwa na chemichemi na mitende. Walifika na wakapanga. Lakini Mungu wa mbinguni mwenye nguvu na uwezo, ikafika mahali na sababu zake za kutosha. Nadhani hiki kisima kilichanganyika. Hii kisima mchungaji alikunywa pombe. Hii kisima ilifanyika hiyo mambo nilikuambia pale. Kwa nini Mungu aamue kutoa Israeli pale wote na wapeleke kwingine? Ni sababu aliona pale sio pahali kwa kusaidika, sio pahali kwa kuenea, na akabakiza wa Misri pale, na ujio wa Misri pia waliishia kule Red Sea. That means what? Waisraeli ikafika wakati wote Mungu akawaondoa kule kizimani kile na wakawapeleka mbele bara zingine, wakaenda kubarikiwa kule. Kwa hivyo mimi sijakwambia mambo yenye iko kwa maandiko. Nimekuambia kuna mahali unaweza kuwa, kuna kisima unaweza kuwa ndani yake, na hiyo kisima iwe sio ya usaidizi, iwe haina manufaa kwako, imechanganyika, mchungaji amechanganyika. Eni na mahali Mungu ameondoka ukosaki kujua. Mahali Mungu ameondoka hakuwagi na utukufu. Hapana, mahali Mungu ameondoka unakutaka pameparara, eni pameparara, geti hakuna, imeanguka, mambo mingi. Unakutaka pameparara, pameparara. Sababu aliondoka. Aliondoka. Wanaisraeli waliondoka na wakaacha hivyo hapo. Wakawaachia wenyewe Babeli yao na wakaenda mbele. Kwa hivyo mimi sikwambii mambo ingine kama mchungaji wewe ambao unanisikiliza na wewe mshirika, kuna mahali itabidi uondokee na kuna mahali itabidi upaache hivyo uende mbele ukaone mazuri. Waliondoka Elimu ambayo ilikuwa inaonekana ni kizima, kafika mahali Mungu akaona kuna haja ya kuondoa Wanaisraeli pale wote, na wakaenda mbele, wakaenda kubarikiwa. Na ninakwambiaka hivi na nitakwambia hata leo. Hata mimi nilitoka elimu fulani na niliondoka Na sasa maisha yangu ikawa mazuri na ikawa maisha mema. Hata wewe nakuambia jioni ya leo, ile elimu huko ambao Mungu anajua kabisa hakuna mahali na kupeleka na kuondoa mara moja in the name of Jesus. Kuwekelewa mikono na kahaba, kuwekelewa mikono watu wanakunywa pombe, kuordainiwa na watu wabaya na watu wachafu, hiyo roho ikuondokee in the name of Jesus. Ninatangaza baraka, ninatangaza amani ambazo utakuta mbele after kuondoka mahali ya kufai wewe na after kwenda kufanikiwa. Mimi naomba Mungu awabariki sana. Nimefanya kazi yangu wa Kenya na dunia na kanisa, nimefanya kazi yangu. Sasa ni wakati wako na wewe kuchukua hatua yako venye Roho atakusaidia na atakusaidia kujionea hiyo mambo. Na nimekuambia ya kwamba ushishi elimu, ondoka uende barabara, uende mbele bara zingine, ukabarikiwe na ukainuliwe. Jehova anakushukuru sababu ya watu wako wamesikia neno lako na watafikiwa nalo Bwana. Ukawainua na ukawabariki na ukawatendea mambo mema. Yote maroho na maufalme imekuwa kinyume na wao, ambao pengine watu walipaka pale elimu maishani kona nyingi sana za nchi yetu ya Kenya na makanisani mengi Bwana, ikakuwa wako elimu wanasumbuka na wanateseka. Natangaza wasiteseke tena Mwokozi, wakaondoka wakaelekea bara zingine, wakabarikiwa na wakainuliwe. Nimetangaza hakuna mtu atawekelewa mikono tena na shida, hakuna mtu atawekelewa mikono tena na sio kuogopa. Nimetangaza ambao hawakuogopi Bwana, ni sababu hawakutambui na hawajai kutambua wewe. Naomba ya kwamba wakasahaulike, ni sababu wewe ni Jehova.